Mwanamke ambaye tayari una ujauzito, maana yake wewe unaelekea kuitwa mama, lakini bado haujatumia folic acid, bado haujatumia folic acid, basi jiandae, wakati utakapojifungua mtoto wako ni lazima apate changamoto hizi zifuatazo. Moja, ni lazima atapata changamoto za mtindio wa ubongo, ni lazima atapata. Lakini mbili, kuna uwezekano pia mtoto wako akapata changamoto za kupungukiwa uzito, akatoka na vilo ambavyo havistahili. Changamoto ya tatu, inawezekana mtoto wako akatoka na upungufu wa damu, maana yake damu zake zinaweza zikawa ndogo. Lakini pia sio tu kwa mwanamke ambaye tayari ana ujauzito, hata kama ni wewe mwanamke ambaye unatafuta ujauzito, unashauriwa kabla ya mwezi wa kwanza ule wa kushiriki tendo la ndoa na mwenza wako ili muanze kutafuta ujauzito, unashauriwa kwenye ule mwezi wa kwanza ambao bado haujaanza kutafuta ujauzito, unashauriwa utumie folic acid kwa kiwango kikubwa, kwa sababu zinasaidia kukupa urahisi wa kuweza kupata ujauzito kirahisi, kwa sababu unawezekana ukawa unapitia vile vichangamoto vidogo vidogo ambavyo vinakuzuia wewe kuweza kupata ujauzito. Basi unapotumia folic acid inaenda kuondoa changamoto zote na kusafisha hasa mji wako wa uzazi na kukupa virutubisho ambavyo vinatakikana ili uweze kulinda ujauzito wako na uweze kujifungua salama. Kama kuna kitu ambacho umejifunza, unaweza ukamshare kwa mwenzako hii video ili aendelee kujifunza, lakini pia unaweza ukanifollow kwa ajili ya kuendelea kupata tips nyingi ambazo bado naendelea kukuletea. Ni DR. KASSIM na afya mama na mtoto. Karibu sana.